Hii ni Knews Habari.
Wafanyabiashara wa soko la SIDOjijini Mbeya wamelalamikia utendaji usiozingatia maslahi yao unaofanywa na baadhi ya watendaji wa Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO na kusababisha kukiukwa kwa mikataba yao na Serikali. Wafanyabiashara hao wametoa malalamiko hayo wakati wa kikao cha pamoja baina yao na uongozi wa SIDO mkoa wa Mbeya ili kujadili changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa mikataba yao na Serikali.
Ni vita, lazima tutazame vitu vya namna hiyo mbele. Lakini kuna kitu kingine tunaweza tukasababisha majanga ambayo tulikuwa tunaanza kuyasahau.
Lakini pia tumepata mashaka katika udaiji wa madeni kwa sababu wamekuja kwenye maduka wakiwa wanafunga maduka na makufuli, lakini wakati huo huo wakiwa wameandaa wateja wao wa kuweza kuwapa hivyo vyumba.
Mfumo tulionao katika idara ya muhasibu hauko vizuri. Hauko vizuri kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine unaweza ukafanya malipo, halafu malipo wewe huku umefanya kwenye system yanakuwa bado hayajaingia. Sasa lile ni tatizo nalo linasababisha watu waonekane kama wana madeni makubwa, kumbe walishalipa.
Hata hivyo, malalamiko ya wafanyabiashara hao yamekanushwa na viongozi wa shirika hilo mkoani Mbeya.
Kwa hiyo ukisema hatuwasaidii wafanyabiashara wadogo si kweli. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa hii kamati na ndio nimesimamia ujenzi wa hili soko lote toka lilipoungua. Kwa kuna maeneo tulikuwa tunafanya maamuzi magumu ya kuvunja mpaka mikataba mingine kwa ajili ya kuwafanya wajasiriamali wadogo waingie na wajenge vibanda.
Kwa hiyo hakuna mahali ambapo mkataba haukufanyika.
Malalamiko haya yametokana na hatua ya SIDO kuyafunga maduka ya baadhi ya wafanyabiashara ambao wamelimbikiza madeni ya pango kwa muda mrefu na kusababisha hasara ya kimapato kwa shirika hilo. Hii ni Knews24 Mbeya.